Tuanze kwanza kwa mechi ya Yanga kwa sababu kwamba watu wengi sana hawaamini kitu gani ambacho Yanga kilisababisha mpaka wafeli, kwa sababu walionekana ni watu ambao wameutawala sana mchezo. Unahisi walifeli wapi?
Yanga ni kweli kama anavyosema walitawala mchezo, na katika kumbukumbu zangu tulisha kuchambua pia hapa Nyundo TV kwamba kikosi kiweje, mbinu ziweje, nani akae wapi, nani akae wapi. Na mwalimu alifanya vile tulivyozungumza, nahisi kama kwa 80%. Japokuwa kuna vitu ambavyo sisi tulisema kwamba akivifanya hivi basi watafeli, na kweli amevifanya na wamefeli kweli. Mfano Morrison hakutakiwa kuanza na Aziz Ki hakutakiwa kuanza wale watu wawili. Sawa, kama na kumbukumbu nilikwambia kwamba tumwanzishe nani? Tuisila. Kwa sababu Tuisila atakuwa ana faida kutokana na mikimbio. Anakuwa hajachoka. Aziz Ki akija kuingia kipindi cha pili, Faisal inabidi stay bench. Tunaelewa vizuri. Aziz Ki abaki kwenye ile namba 10. Namba 6 hapa abaki Bangala na Aucho. Unanifahamu vizuri. Lakini huku nyuma tulisema kwamba Kibwana aanze tu, sawa. Ilikuwa kama njia kwake yeye kipindi mechi hapa Dar es Salaam kwa Mkapa, watu walitumia njia ile watu kupata goli. Sawa, lakini tunaangalia anafanya man marking nzuri. Anafanya box to box nzuri. Yaani ile mikimbio anakimbia naye sawa sawia. Mistakes hapa na pale za kibinadamu lazima ziwepo. Ndio hicho alichokifanya jana nani? Bakari Mwamnyeto. Tunaelewa vizuri. Hakutakiwa kuanza Lomalisa kwa sababu njia pia imetumika kwa Lomalisa. Mipira mingi sana, mikimbio mingi ilikuwa inapita kwa Lomalisa. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo ilitakiwa Kibwana aanze kutokana na ile physical yake ambayo yeye anafanya. Ya hapo nahisi ndio kidogo, na kuna makosa mengi sana ambayo yametokea. Ukiangalia safu ya ushambuliaji pia, ukiangalia kiungo pia tutachambua pia, lakini kikubwa ambacho wao walifeli kwamba beki za Yanga siku zote zinakuwa nyepesi sana pindi ambapo Yanga akiwa na mpira, kwa sababu Yanga akiwa na mpira wanaenda juu, wanapossess ule mpira wakienda kushambulia. Sasa ukipata timu ambayo inashambulia kwa counter attack kama tulivyozungumza siku ile kwamba Al Hilal wao wanashambulia kwa counter attack, hapo ndiko umeumia. Kwa sababu beki za Yanga kwenye kurudi nyuma kwenda kufanya marking Ni dhaifu.
Ni dhaifu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kuona kwamba kosa ambalo lilifanyika mpaka Yanga kuweza kuruhusu goli moja lilikuwa ni upande wa Joyce Lomalisa. Kwa maana hiyo kwamba kwa upande ule kwamba Lomalisa moja kwa moja ndio mtu ambaye alikuwa hakustahiki kuanza.
Hakustahili kuanza kabisa kwa 100%. Yeah.
Na kipengele cha Aziz Ki sambamba na Faisal Salum ulikionaje hiki?
Kipengele cha Aziz Ki na Faisal Salum ni kama vile tulivyosema kwamba Aziz Ki acheze pembeni, winga.
Winga.
Na kweli aliyekuwa winga. Faisal akaja namba 10. Namba 6 akakabangala vile vile kama tulivyopanga. Lakini sasa sawa tulitarajia hivyo, lakini Aziz Ki haitakiwa stay bench.
Asianze kwa maana.
Asianze kwenye ile mechi. Kule pembeni sasa inabidi umweke Tuisila Ehe.
Kisinda.
Nafasi ya Aziz Ki kurudi ni unamtoa Fei unamuingiza Aziz Ki namba 10. Ulimuona na Aziz Ki baada ya kurudi namba 10.
Alionekana.
Unaelewa vizuri. Baada ya kurudi namba 10, unaelewa vizuri. Alikuwa anaposesi mpira vizuri na alikuwa anafanya mikimbio mizuri na alikuwa anapiga mashuti na anajaribu. Umeona? Na hapo muda wote sasa Faisal alirudi nyuma kidogo kuja kumsaidia Bangala.
Namba 6 hapa.
Kwa sababu pa kiungo ilikuwa, kwa sababu ukiangalia Yanga walikuwa wanacheza mfumo wa nani? Mfumo wa 4 4 2 3 1.
4 2 3 1.
Umeona? Kwamba mbele Mayele, nyuma na watu watatu Morrison, Fei na Ki. Tunaelewa vizuri. Nyuma ya hao watu kuna Aucho, kuna Bangala. Nyuma tena kuna wale wanne beki sasa. Lakini ukiangalia Al Hilal walikuwa sasa 4-5-1. Tunaelewa vizuri. 4-5-1 ni nini maana yake? Kwamba wao waliwahofia Yanga kwamba hawa sio watu wa kuwabeza.
Kuwabeza, of course anahitaji matokeo.
Kwa hiyo hawakuwachukulia wadhaifu kiasi hicho, na ndio maana akaweka mfumo wa kukaba 4-5-1, na kweli waliuwini huo mchezo, kwa sababu ukiangalia Al Hilal waliweza kuzuia vizuri sana. Katika ile mistari ya miwili ya mwisho ya kwao ilikuwa karibu. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo waliweza kuzuia vilivyo kwamba Yanga wakivuka tu mstari wa kati basi kule mbele hawafiki.
Hebu tuangalie kuingia kwa Elite ya Makambo kwenda kucheza double striker. Ilikuwa kuna haja ya Nabi kufanya hivyo au ni kosa lilifanya?
Kulikuwa hakuna haja yeye kufanya double striker. Double striker itakiwa afanye tangia kipindi cha kwanza. Ndiye angefanya double striker. Kwa sababu watu walikuwa na base sana na Mayele kama ulikuwa unaangalia mchezo.
Yeah, watu wawili wanamkaba Mayele.
Watu wawili watatu wote wanamkimbiza Mayele. Kwa hiyo faida ya double striker ni kwamba unapobase na mshambuliaji mmoja, huyu mshambuliaji mwingine anafanya madhara. Lakini ukiangalia Yanga walishindwa kuwini zile second balls zile. Ushanifahamu vizuri kwamba zile second balls kwamba iko vipi? Second balls zile wanaziwini wale Al Hilal kutokana na nini? Kwamba wale jamaa ni warefu kuliko Yanga.
Kuliko Yanga, of course.
Kwa hiyo unakuta zile counter zao zikipigwa zile cross wala wanaziwini. Kwa hiyo second balls zinakuja kwao. Ushanielewa vizuri, kwa sababu second balls maana yake unapopokea cross wewe unaichukua, wewe ni first balls. Sawa. Second balls ile unaoitoa kwenda kwa mtu, ile ndio second ball. Sasa unakuta kwamba first ball wanaichukua na second ball pia kutokana na nini? Warefu. Alafu Yanga wao walikuwa wachache sana golini kwa Al Hilal.
Of course.
Kwa sababu wao walikuwa wanataka walikuwa wana force goli. Lakini wao kwa wachache goli huwezi kulipata. Unaona unakuta huko umepokea cross, unamkuta ndani yuko Mayele, yuko
Lakini kama Yanga wangesema wafusi wawe wengi mbele, maana yake nyuma si wangeacha nafasi watu kuja kufanya counter attack.
Sasa hapo ndio nakuja kubadilisha mfumo kwa sababu wale jamaa walikuwa wanakaba. Yaani wasingeweza kuna nilio, wasingeweza wao kufanya zile attack zile za kushtua kwa haraka. Kutoka na tayari na ile the way ambavyo unaenda kupossess mpira lazima ujiwekee akiba ya backs nyuma. Unaelewa vizuri? Beki wanaobaki wanakuwa kama unajikata kuanzia kiungo mpaka washambuliaji wote wanasogea mbele. Zile beki zinakuwa ziko pale kama zimelinda fulani. Mfano mzuri wa Atletico Madrid. Atletico Madrid the way wanavyoenda kushambulia hawaendi wote, unajua. Lazima waweke akiba ya watu nyuma.
Nyinyi nendeni, sisi tunalinda ukuta.
Sisi tunalinda ukuta kwamba nyinyi mnakuwa hamtoki, kwa kunakuwa kuna mstari pale wa watu. Upo kwa mpira unakuwa unabaki pale pale. Kwa hiyo ukitaka fanye counter attack, nyinyi mnakuwa tayari mna win.
Kwa hiyo hapa tukubali moja kwa moja kwamba jana Nabi mzigo ulimwelemea.
Yanga yani jana Profesa mzigo ulimwelemea na mbinu alikuwa ameishiwa kabisa. Kwa sababu unapofanya 4-5-1 unategemea nini? 4 4 unapofanya 4-5-1 unategemea kwamba una mitegemeo yako ni counter attack. Sasa kwa beki za Yanga kwenye kuwini counter attack ni ngumu.
Of course.
Kutofautisha na timu nyingine ni ngumu kwa sababu zile wao walikuwa wanategemea wana mtu ambaye yuko speed sana, yule Yasir. Ule jamaa ana kasi kuliko hata Tuisila mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo wao walikuwa wanategemea kwamba the way Yanga wanavyokuja wajikate mabeki wasijikate, kwamba wao wakipata mpira wakimpiga counter attack kwa Yasiri wanafanya mashambulizi, unakuta tayari mtu ashakimbia ashafika, Yasiri naye ashafanyaje?
Waweze kufanya mashambulizi.
Ashafika. Kwa hiyo unakuta ni ngumu kwa Yanga kuweza kuchomoa kuwafungua wale jamaa, kwa sababu Yanga walikuwa wanafika, lakini wakivuka mstari wakati wanakuwa wanashinda kuwafungua Al Hilal ili waweze kupenya.
Na wenyewe walikuwa wakikaa wamekaa hawaji.
Na wale Al Hilal walikuwa wakikaba, yani wakitembea na wewe ndio wanatembea na wewe. Wanakula na wewe sahani moja. Umeona?
Kwa hiyo kwa mpira ambao umeutazama jana, mchezo ambao au mtego ambao ameutengeneza Ibenge pamoja na jinsi Nabi alivyoingia kwenye mfumo, unaweza kukubali kwamba Al Hilal ni klabu kubwa kuliko Yanga?
Al Hilal naweza nikasema ni klabu kubwa. Na klabu kubwa kivipi? Klabu kubwa tukiangalia historia ya klabu. Sawa, Al Hilal acheza nusu finali, ashafika hadi finali. Si Champions League, si shirikisho. Kwa hiyo historia yao ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaisema kwamba ni klabu kubwa kulingana na ile historia yake.
Kwa nini Yanga anakuwa dhaifu kwa Al Hilal lakini tukiona Simba anakuwa ni mbabe kwa Al Hilal? Tofauti ipo wapi hapa kati ya Yanga na Al Hilal, Simba na Al Hilal?
Tofauti ya Yanga na Simba katika michuano ya kimataifa. Simba ni mzoefu, ashakutana na mito, milima, mabonde, yani ashavuka huko.
Shulba shulba nyingi, mikiki mikiki.
Kwa Yanga ndo anakuja sasa. Kwa hiyo anakaribishwa kwamba huko ndo mechi za hizi, ni huko ndo kimataifa. Sawa. Ukiangalia Simba wanajiandaa vizuri.
Of course.
Umeona? Simba wanajiandaa vizuri kwenye nini? Unakuta mechi za kirafiki hawezi kujua kucheza na Kipanga.
Yeah, of course.
Umeona? Lazima atamuita njoo. Unakuta Simba labda kwa mfano kule ameenda Zanzibar, utaweza kusema kwamba mbona alicheza na kina Mlandege na kina sijui Malindi. Simba alienda kuweka kambi Zanzibar. Maana kwenda kuweka kambi sio ukakae tu starehe. Lazima utafute mtu wa kucheza naye. Ndio vile sasa ili kupasha misuli joto, unakuta anaomba Malindi wanacheza, anaomba vile Kipanga wanafanyaje?
Wanacheza.
Wanacheza. Kwa hiyo kwa sababu ingi kwamba kwa sababu unapoialika timu kutoka nje ije, ndio unakuwa unailipia. Sasa kwa nini wapoteze pesa nyingi wakati watu hapa wapo kwa angalau kupasha misuli joto? Kwa unakuta tayari namna gani wanapasha.
Wanapasha na Kipanga.
Unakuta kwamba Simba akitoka labda pre-season labda anaenda Uturuki. Sio kwamba anajionyesha yeye kwamba ni bora, hapana. Kule anaenda kukutana na watu tofauti, kwa sababu ukiangalia ligi za wenzetu na ligi zetu wenzetu sio wako mbali.
Of course.
Umeona? Kwa hiyo unakuta anajijengea experience ya kutosha kwamba kwa Waarabu wanacheza hivi, Okay, figisi zao ziko hivi kwa ili mimi nishinde natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi.
Natakiwa nifanye hivi.
Sawa. Sawa, unaenda kusema bana kafungwa. Kaenda kucheza kajitia mkubwa, kaenda kucheza na Waarabu, kafungwa goli 7, kafungwa goli 4, umeona? Sio bora ufungwe ili una gain kitu.
Lakini una gain kitu.
Sio ushinde ujione wewe ni bora, alafu kaenda kukutana na watu ambao ni bora zaidi yako, bado unaonekana wewe ufanyeje? Hujui. Kwa hiyo Yanga wajifunze kupitia hawa jamaa. Sawa, timu upo, mashabiki ipo, lakini jaribu kuangalia hata kwa kuibia hivi kidogo kwamba huyu mwenzangu Anafanya kitu gani?
Anafanya nini?
Umeona, unaangalia. Sio lazima uige kila kitu copy and paste, hapana. Wewe angalia the way anacheza vipi hizi mechi zake, anaziwini vipi. Sababu ukiangalia Simba ana historia nzuri na uwanja nyumbani.
Apotezi ovyo ovyo.
Kwa hata timu ikitoka kule ikisikia inakutana na Simba, yeye afikirii mechi ya ugenini. Anafikiria akienda kwa Mkapa inakuwaje.
Yaani inafika kipindi mtu anaogopa uwanja, haogopi mtu.
Anaogopa kwamba akiangalia washakufa watu wengi, Berkane, Kaizer Chiefs, Al Hilal, Al Ahly Al Hilal mwenyewe ashakufa, TP Mazembe, sijui Asante Kotoko, wote washakufa pale kwa Mkapa.
Al Ahly mwenyewe kishakufa. Of course.
Umeona? Akiangalia labda na hao wengine hao labda St George hao. Kwa mtu anakaa hii timu ya aina gani? Ndio unakuta mtu anaanza kuidadavua sasa timu ya aina gani. Lakini akija kwenye historia ya Yanga akajua huyu ligi tu.
Ana chochote.
Huku huyu bado. Umeona? Huku bado. Kwa hiyo siwezi kumwogopa. Japokuwa ana striker hatari, umeona, ana beki nzuri, ana viungo wazuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa huyu bado.
Labda kwa watu ambao hawafahamu, baada ya Yanga kupoteza jana dhidi ya Al Hilal, nini ambacho kinafuata kwa upande wake?
Kinachofuata Yanga, kwa sababu ukishinda mechi ya kwanza hii ya mtoano ya nani ya Champions League, una move kwenda hatua inayofuata ambayo ni mechi ya pili. Ukija ukishinda tena zile mechi, sawa, unabidi ndo unaingia group stage sasa. Umeona?
Ambacho ndo stage ambayo anafikia Simba sasa.
Stage ambao wameingia Simba sasa hivi. Kwa wanasubiri tu draw ichezeshwe, ajue amepangwa na nani na nani, basi aweze kujipanga. Kwa hiyo kama ukitoka mechi tu ile ya kwanza tu, basi wewe hauendi kokote. Lakini umemove ile mechi ya kwanza, umemove, umemfunga yule, kama umekutana labda na kama hivyo Yanga akutana na Zalan nikamfunga, akamove kwenda mbele hatua inayofuata. Pale ndo akakutana na Al Hilal ambako ndo amegota. Kwa hiyo ukifika hii hatua ya pili, ukishindwa kumove kwenda group stage, wewe bado sio mbaya, unarudi shirikisho.
Shirikisho ambapo ndo ametoka Azam.
Ambako ndo ametoka Azam. Kwa hiyo unarudi shirikisho. Unaporudi shirikisho, huko unaenda kukutana na wale watu wenzio ambao walishindwa kuvuka group stage.
Walishindwa kuingia kwenye group stage.
Na kule pia
Kuna kina Mazembe sasa hao.
Walioshindwa group stage wanakuja pia kukutana na wale ambao wamemove zile mechi za mwanzoni, kwa sababu wapo kama wacheza na Azam wamemove group stage. Unaona vizuri. Kwa hiyo yule anayekuja sasa anakuja kucheza playoff hizi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo upo uwezekano Yanga kaja kukutana na timu ambayo amecheza na Azam jana.
Uwezekano upo kwa sababu draw inapangwa kama ataweza kumove group, kwa sababu ile tayari ashaenda group stage, unajua. Umeona? Asha mechi ya kwanza kamfunga Azam, mechi ya pili hiyo, ushaelewa vizuri eh. Kwa hiyo yule ashaenda group stage, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ukija huku Yanga anaanzia mtoano. Ushaelewa vizuri. Anacheza tena mechi ya kwanza, ushaelewa vizuri. Akishinda anaenda mechi ya pili, akishinda anaingia naye group stage. Inachezeshwa draw, anajua anakutana na nani. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo na huko sasa ndo kama hivyo, unaweza kukuta huko kina Kaizer Chiefs huko, kina Orlando Pirates huko, kina SC Vita unaweza kuwakuta pia huko.
Watu wana hatari.
Hivyo na TP Mazembe ndo kama hivyo. Yupo huko. Kwa hiyo tu yani inatakiwa hajipange.
Kuna Watanzania ama kuna wapenzi wa klabu ya Yanga wenyewe wanaamini ya kwamba Yanga haiwezi, Yanga sio chochote. Wamefika hatua kusema kwamba wanajuta kwa nini wameshabikia Yanga. Neno lako ni lipi la kuweza kuwapa matumaini?
Ule ni mpira na wasiozungumze hivyo kwa sababu hakuna ambaye alitarajia Yanga itakuja kuwa kama ilivyo sasa hivi kwa kipindi cha miaka ya nyuma. Walitegemea kwamba Simba ataendelea kutawala si chini ya miaka 5, 6 hadi 7. Tunaelewa vizuri. Lakini baadaye Yanga walijitafuta, wakajua kwamba wao wanafeli wapi, wakajua kwamba kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye, bali cha kufanya ni kuwekeza pesa, kufanya usajili ambao uko bora, Kufanya kuleta wachezaji ambao wana uwezo, unaelewa vizuri, ili kuweza kuweka kikosi kizuri lazima uwekeze pesa nyingi, ulete wachezaji ambao wana uwezo, wana uwezo wa kucheza katika hali zote, wa kupambania timu kuweza kupata ushindi. Ndio ikaja kutengeneza Yanga hivi sasa. Kwa hiyo Yanga hivi sasa ilivyo, kama ingekosa ubingwa bado watu wangeongea. Lakini Yanga wamepata ubingwa baada ya kutawaliwa na Simba kwa muda mrefu, si chini ya miaka 4 au 5, ubingwa hawana, lakini wameurudisha ufalme wao wa ligi ya ndani. Kwa hiyo Yanga sio wabovu.
Kuna haja yoyote ya kuweza kuwa na au kusema kwamba kocha Nabi kibarua chake kipo hatiani kwa sasa?
Kibarua cha Nabi kwa mpira wetu wa Kiafrika, kibarua cha Nabi kipo hatiani kwa sababu unajua kuna yale makosa ambayo yanaweza kuepukika kwa sababu yani ujue kila kocha au kila timu inatarajia mafanikio. Ushanielewa vizuri kwamba mabosi wa timu, wawekezaji wanahitaji mafanikio Ya timu.
ya timu.
Kwa unapoona mafanikio ya timu kwamba yanakuwa hafifu, wanakuwa tu mafanikio wanapata upande mmoja. Ushanielewa vizuri? Ni ngumu kuna ni kwa kocha kufanyaje? Kwa kocha kubaki hapo. Kwa tarajie hilo kwamba muda wote kocha Nabi anaweza kafungashiwa mabegi yake. Kwa sababu mfano ukiangalia, tuangalie kocha wa Chelsea aliyetoka Thomas Tuchel. Thomas Tuchel kwamba ilikuwa vipi? Alichukua Super Cup, akachukua UEFA, akachukua Club World Cup, makombe makubwa hayo akachukua. Yote makubwa anayo. Akachukua UEFA, akachukua Super Cup. Kaja akachukua Club World Cup. Chana vizuri. Kwamba alifanya Chelsea kuwa bora. Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Aliferi kwa mechi kadhaa hivi. Chana vizuri. Akatimuliwa. Chana vizuri. Kwamba klabu inahitaji mafanikio. Sawa, na mafanikio yanapatikana klabu inapokuwa chini ya kocha. Huwezi kuta klabu eti inapata mafanikio afu kocha hakuna. Kwa hiyo kocha wewe ndio unabeba wachezaji na wachezaji inabidi wakubebe wewe. Kwa hiyo akiingia shirikisho labda aweze kufanikisha apite aende group stage katika kombe la shirikisho
Katika shirikisho na aweze kufanikisha kuchukua ubingwa mara nyingine ili mwakani aingie tena Champions League.
Na kwa hii hali ilivyo sasa hivi, Simba walivyo wanapokuja kwa kasi na ligi ilivyokuwa ya ushindani, kuna yani naweza nikampa 60% za kutetea ubingwa Wa ligi kuu.
wa ligi kuu.
Kwa sababu au Simba wako moto, wanataka kurudisha ufalme wao wa miaka 4, tena vile miaka 5 sijui. Wako bora. Kwa hiyo pia Yanga nao wanataka kutetea, kwa hiyo ana kibarua kigumu sana kwa sababu ukimtoa Nabi, kocha anayekuja naye lazima atakuja na mipango yake. Anasema na mimi simtaki Faisali acheze hapo. Nataka Faisali awe kipa.
Mwisho wa siku unaona kwamba timu yote inakuja inavurugika.
Nataka Faisali awe hivi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba timu yote inakatika kutokana na nini? Bosi ni mpya, unaelewa vizuri. Na kila bosi anayekuja sehemu kwenda kufanya kazi lazima awe na watu wake, lazima aangalie watu wake, lazima abadilishe ule mfumo ambao mliozoea, muingie katika mfumo wake yeye. Ushanifahamu vizuri? Kwa hiyo ukija kuangalia Nabi ni kocha mzuri, kocha ana mbinu, ana tekniki nyingi sana. Umeona? Na alishawahi pia kufundisha hivyo hiyo Al Hilal pia. Kwa hiyo anawajua vizuri. Kwa hiyo sasa akija kufeli shirikisho, lo, huyo safari namuita. Ya, kwa mpira huo wakati wa kibongo huyo safari namuita.
Yes. Bwana, huo ni ulikuwa uchambuzi ya mchambuzi wangu hapa studio, ambapo tulikuwa tunaangazia mechi kubwa ambazo zimeweza kufanyika siku ya jana, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia mechi ya Yanga. Kipi ambacho kimesababisha Yanga waweze kufeli kusonga mbele ya hatua ya makundi? Yeye amezungumza kile ambacho anahisi kwa upande wake ni sahihi, na wewe una nafasi ya kuweza kuongea lolote ambalo unahisi kwamba yeye amekosea, wewe ukaweka sawa. Tuandikie comment yako hapo unahisi kwamba wapi ambapo ameteleza, wewe weka sawa. Andika comment yako na ikihitaji.